Mtazamaji wa Ayoma TV, tumekutana na Mashaka Kapingo, shabiki wa Yanga, wengi mnamfahamu kama mzee wa Utopolo. E bwana, jana bwana Simba wali pale matokeo ambayo sio mazuri ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas kama alionekana kianda hivi, ile sasa hivi kama anauasha.
Kwanza ndugu yangu, kielezea kwamba eti matokeo ya Simba ya jana ni kama sio matokeo mazuri. Mimi nilishaongea siku zote. Simba, mpira wa Simba tunaujua sisi wenyewe. Sisi wa Tanzania unajua tunajuana kabisa. Tunajua msimu huu fulana na timu mbovu. Kama mimi tangia msimu huu ulishaanza kabisa na nilishasemaga, na sio msimu huu, misimu yote ambao Simba kabeba ubingwa nilishasema Simba na timu mbovu jamani. Jamani, Simba kinachomsaidia ni kununua marefari kama kipindi cha nyuma kilichokuwa Simba walikuwa wanafanya ukinyemba ndani ya uwanja wa Taifa. Mwisho wa siku sasa, baada ya vilabu vile kulalamika kule Kafu ikabidi wampige marufuku Simba kwa sababu Kafu hawezi kunyosha kidole moja kwa moja kwa Simba, ikabidi waonyeshe vidole TFF kwamba TFF ndio msimamizi wa ligi ya Tanzania bara. Kwa angalia watu wako wanaocheza katika soka yako au wanaokuja kucheza katika nchi yako, klabu yako Simba Sport Club, vilabu vingi vinakuja kulalamika mambo wanayotenda katika vile vyumba ndivyo sivyo yaendani na sheria ya ibara ya 37 mwaka 1972, ndivyo sivyo. Ikabidi sasa Kwa sababu ibara ya mwaka 1932 ibara ya 34 kifungo nywi inasema mchezaji haruhusiwi kuingia na kitu chochote kwenye uwanja.
Mzee wa Utopolo, unazijua sheria wewe? Unazijua sheria.
Lia itakuwa huyu alofungwa, itabidi kama ni point anyang'anywe. Lakini tulikuwa tunaona watu wanalalamika kwamba Simba anatumia paka uwanjani. Tulishuhudia hata mechi fulani hivi ya Waarabu, wakati alifunga yule bwana alikuwa Miquissone. Baada ya mechi ile kuisha, yule golikipa wa wale Waarabu alifuatwa, aliulizwa na waandishi wa habari, aliulizwa golikipa, mbona umefungwa goli la ajabu ajabu hivi na huyu nani? Huyu Miquissone. Yule bwana alichokisema, anakwambia paka. Unasema paka. Una maana gani? Anakwambia wakati ule mpira umepigwa na Miquissone, mimi niliona kama kuna paka anakuja. Mwisho wa siku baada ya kumkwepa na kuja kuangalia kumbe mpira, lakini wakati unakuja niliona paka. Hey!
Utopolo, Simba kapoteza bwana bao 3-0 ugenini. Wewe hujahuzunika?
Mimi sijahuzunika kwa sababu mimi nilizungumza takia uwanja wa Taifa siku ile na mechi ambao walicheza wale Mozesi pale uwanja wa Taifa, mimi mwenyewe nilikuwa shahidi, nilikuwepo, na ndo mechi ambayo Simba ilituletea vurugu. Nilisema tena, niliongea kabisa, nikamwambia kwa jinsi ninavyoisoma Simba kwenye mechi za ligi kuu, mechi hii Simba anakufa, watu wakanibishia. Mwisho wa siku Simba aliweza kufunga goli 3, lakini zile goli 3 wenyewe wataalamu sasa tunasema akapewa bajaji, lakini wale Mosotho walivyokuwa vizuri wakasema umetupa bajaji, lakini tunajua bajaji inakwenda ikiwa tairi zimeenea Ehe, miguu mitatu.
Miguu mitatu.
Lakini sasa akasema bajaji haiwezi kwenda ikiwa na gurudumu ngapi? Gurudumu mbili. Kwa hiyo wale jamaa wakachomoa tairi moja, zikabakia mbili. Kwa hiyo ikawa 3 2. So 3 1. Tukasema okay, watakwenda kule. Simba akasafiri akaenda mpaka kule, akaenda kupewa mbili kule. Na wale timu waliokuja kucheza nao juzi juzi, wale akina Kisinda Afrika, akaja akampa mtu mbili kule.
RS Berkane.
Tukasema okay, umempa hiyo migurudumu bodaboda, tutaona. Simba akaenda kule, akaenda kutoa sare kule. Simba akaja akatupigia pigia kelele, akaja hapa. Simba amecheza juzi juzi na wale akina Kisinda mpaka dakika 80 ulimi ndawa. Simba anaambia ndio ikabidi ikatumika ile cha kubanga ile. Mwisho wa siku inakuja kufungwa goli la yule Sakho yule. Goli sio goli, goli la offside. Unaona bana? Tukasema okay, wale jamaa amepiga goli halali, lakini imekataliwa. Lakini tukajua huyu tayari Mohamed kashanunua marefari, huyu Simba tayari mechi tayari washairoga. Kwa sababu wamenyimwa penalti wale mabwana. Wamefunga goli limekataliwa. Bado mambo hajapo. Wakati mpira unataka kuisha, nani alienda kumvamia mtu dhahiri kabisa alimkata ngwala, lakini hakuna kilichotokea.
Simba anasema msimu huu nataka wakubebe
Nimekwambia hivi, Simba hawezi, ngoja.
tena.
Simba hana ubavu wa kunibeba kwa sababu hata yeye mwenyewe kwanza hajiwezi. Ukitaka kuamini, kapigwa 3 kule. Sasa hivi kule kwenye nani nasoma hivi, alikopo juu ana pointi 9, huyu anayemfuata na pointi 7, huyu anayemfuata tena Simba ambaye alikuwa anaongoza ligi kaongoza na kifurushi cha wiki. Tayari kifurushi kimeshaisha. Kwa Simba yuko nafasi ya 3 hapa. Sasa kilichokuwepo sasa hivi baada ya kupigwa Hamsa, Anasema kwamba tutaona kwa Mkapa atoki mtu, na sisi tunasema Simba anakuja kufia hapa hapa, na Simba anajitahidi tahidi afike robo finali, ananunua nunua vile vimechi, maana anajua huku Tanzania bara sasa hivi hana chake, kwa anajua bingwa ni Yanga, kwa anajaribu kununua nunua vile vimechi vile ili mradi tu na yeye afike robo finali ili viweze kumnyakua msimu ujao na ashiriki, la sivyo atakuwa hapa hapa siku anapanda ndege. Kwa hiyo mimi nikwambia ndugu yangu, Simba kule kapigwa tatu na hapa anakuja kupigwa tatu, anakuwa hapa hapa. Kwa hiyo bingwa ni mimi.
Kwa Mkapa, wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Nimekwambia hivi na mimi nasema hivi, ombi langu, na mimi nasema ombi langu, wale marifari waliochezesha ile mechi ya kina wale marifari jana, yani wale wanajua kuchezesha mpira, kwa sababu hata jana ile, yani wale mabwana kwanza hakutaka kufunga magoli ya penati, Simba angejitetea kwamba magoli yenyewe kutenga, na ndio maana magoli yote tuliona yamepatikana jana, magoli yote matatu yamepatikana magoli ya kideoni.
Kwa Mkapa ngoja kumaliza shughuli.
Kwa sasa basi Simba mimi nimekwambia, wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini mimi nimekwambia Simba kwa Mkapa anatolewa mapema kweupe mchana. Ila nachokiomba, naomba wale marefa waliochezesha mpira jana, naomba waletwe. Hizi ngozi nyeusi wasichezeshe. Hey, waje wale Waarabu wale waje chezeshe mechi, na kama watakuja wale Waarabu waliochezesha mechi ya jana, Simba anakuja kufa nne hapo, kwa sababu Kendamalika mwenyewe ana pointi 5, anajua kimkunguta huyu Simbilisi anakuwa na pointi 8. Kwa sasa unaona jinsi gani mechi itakavyokuwa ngumu. Simbilisi wa hapa hapa endi kokote. Eh bwana, nisikilize maneno yangu unaongea. Simba hana mwendo, hana safari. Na mimi nakuhakikishia kabisa, wanapigaga kelele wanasema kwamba Yanga ina kamati ya kwenda kuwapokea wageni wakija uwanja wa Taifa. Sasa nani pale uwanja wa ndege? Kwa sasa tunashindwa kuwapokea wageni. Kwa tunamsubiria huyo Simba tuje tumpokee sisi. Sasa hivi tushaunda kamati, tunataka tumpokee Simba hapo uwanja wa ndege, sio na aendelee kuposti, maana tulikuwa tunamuona wakati anaenda Benini alikuwa anaposti kila anapotua, akitua hapa kaposti, akitua hapa kaposti. Sasa tunamwomba hata siku ya kurudi aposti hivyo hivyo ili tumpokee uwanja wa ndege, maana alipopigwa mbili kule hatukumuona anavyorudia uwanja wa ndege. Mwisho wa siku tumuona yuko Bunju.
Mbona mechi zilizopita mjana kuwapokea?
Sasa tuna nani tunampokea nani? Tunampokea nani?
Kumpokea Simba, mnapokea Berkane.
Nani? Ehe, sasa Simba, mimi katika mtu ambaye nawapenda watu wa Simba, maana unajua mtu akipata kipigo lazima umpokee, umpe pole. Mimi nilikwenda uwanja ndege pale asubuhi na mapema saa 2 niko uwanja ndege mpaka saa 12 jioni jua linazama, Simba sijamuona pale. Mwisho wa siku nimekaa uwanja ndege, nilikuwa nimekamata redio gani inatangaza Simba yatua salama usalimina Tanzania. Nikajiuliza amepitia wapi? Yule mwandishi wa habari nikamtumia message kwa sababu namba zake nilikuwa nazo. Bwana, hao watu wamepitia wapi? Akamwambia bwana, watu hawa wamepitia na Kimbinyiko Mbezi. Unaona bwana, kwa wamerudi na Kimbinyiko. Kwa sasa hata safari hii sasa nina wasiwasi. Naomba posti kama anapita uwanja ndege, mimi nitatoka Majoni wasubiria uwanja ndege, na kama atapita na Kimbinyiko Mbezi nitakuwapokea pale Mbezi. Kama atapita na Kimbinyiko mtia Bagamoyo kule nitakuwapokea Bagamoyo. Simba hana mwendo ndugu yangu, hana mpira. Allah, mimi nakwambia hivi, Simba kiache ile cha kubanga cha kubanga ile ya kuchezesha mpira wa cha kubanga cha kubanga, maana hata Mohamed mwenyewe atamfilisi tu, kwa sababu sasa hivi unaona vigoli vyenyewe vya offside, unaona watu wanafunga goli nakataliwa. Kwa naomba Simba wachezaji mwaka huu hamna.
Simba muona shida nini pale?
Kama mnaona sasa hivi yule Miquissone baada ya kuondoka tukapiga piga makelele, nikamwambia haiwezekani umuuze Miquissone, umuuze Chama, umlete yule alomchukua mtoto yule kutoka Mbeya. Hapa ni sawa na kuuza kuku kamnunua bata, hapa hamna mwendo hapa. Simba kaona aibu wakamrudisha Chama. Huyo Chama mwenyewe bora kingekuwa Chama cha Mapinduzi, Chama mwenyewe kimekuwa chama cha Chauma, hakina nguvu. Hamna kitu mna sasa hivi ndugu yangu.
Kwa shida pale ni nini? Shida zaidi pale ni nini? Unamshauri nini mtani?
Na namshauri nini? Mimi kwa sababu anasema kwamba huwezi kuishauri timu mbovu. Wahenga anasema kila mtu abebe mzigo wake. Haiwezekani kukuta wewe umebeba roba la misumari alafu mimi nije nibebe. Hata mimi nitabeba unga wangu, kama unavyojua unga umizi kichwani, na huyu endelee kubeba roba lake la misumari. Kwa hiyo na mimi nasema hivi, pole sana mtani wangu kwa kula kipigo, kwa kupewa kibajaji, na sisi tunasema kazi endelee kwa kipigo, na mechi inayofuata Jumamosi, Jumapili sio ale tatu, ale hamsa, ili hata tukutana mtaani tupeane tano.
Mimi nimekwambia Simba hana mwendo, hana safari. Kwa hiyo tuache sisi wenye Yanga tamu, afu tuache wale wenye Simba mbovu. Maana unajua shetani siku zote anaweza akakukosa sehemu yote, lakini mimi najua atakukamata siku moja, hata kupeleka ndo kashangilia timu mbovu, kwa sababu hata mashabiki wa Yanga nishawaambia tahadhari kwamba msiwe mnakwenda kwenye mechi za Simba. Simba ana mechi zile za dhambi. Kwa sababu hata mechi ya juzi shetani alikaa amekamata shavu akamwambia, mimi mambo hayo ya kishirikina sihusiki na kuwadhulumu wenzenu, mimi sihusiki, kitakachokuta shauri zenu. Kama mnavyoona sasa shetani kaona ameenda kula migoli mitatu kule. Sasa sielewi watarudi na ile bajaji, watarudi na kimpinyiko. Kwa hiyo tunasubiria kwa hamu tuje tuwapokee uwanja ndege. Na nyinyi mkipata taarifa, naombeni mnipe taarifa Simba narudi muda gani na
Saa ngapi?
Naombeni waandishi wa habari.
Pokee.
Nikawapokea kwa sababu
Wawakilishi pekee wa nchi.
nchi itokee wapi nchi? Bwana, mimi naombeni.
Wawakilishi wa Tanzania kimataifa.
Mimi nimekwambia hivi, kwa jinsi nilivyoona soka la jana lilivyopigwa pale, Manula nasikia kateguka mikono, nakwambia zile mizili zilizokuwa zinapigwa jana, Manula kategwa mikono. Kwa hiyo mimi siku Simba narudi uwanja ndege, nitatoka majani nikampe pole, maana sidhani
Wanasema Manula unakompa hongera akaupiga mwingi jana.
kaupiga mwingi. Sasa wewe unaokoa penalty mbili unapigwa chuma tatu, umefanya kazi gani sasa? Yaani unaokoa chuma mbili unapigwa chuma tatu, umefanya nini sasa? Basi Ngomolo ungeokoa zote.
Popote wakompa hongera Manula.
Mimi hata wanavyosema kwamba Ngoja, hata wanavyosema kwamba golikipa Tanzania hii wanasema ni Aishi Manula.
Manula.
Kwako sahihi kwa sababu unaokoa.
Sahihi.
Wewe sasa wewe nyumbani kwako, Nyumbani kwako una watoto watano.
Unamvulia kofia.
Unaokoa wawili, wanakufa watatu, umefanya kazi gani sasa? Yaani wewe unaokoa watoto wawili wanakufa watoto watatu. Sasa umefanya nini bwana?
Kapunguza zingekuwa hamsa.
Hakuna chochote, na sisi tunasema rest in peace Simba, asante sana kwa kipigo. Kwa na sisi tutamwambia kitolewa hapa. Karibu nyumbani ulipo pazoea, na hapa ndo home boys. Welcome nyumbani ushiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa sisi mwakani, sisi msimu huu ndo mabingwa. Kwa sisi sasa mafaza wa nchi hii tutambeba Simba, sio Simba tubebe sisi. Simba miaka 8000 hawezi kutubeba sisi, na ndio maana hata tulikuwa tupiga piga makelele mwaka jana tumetolewa si klabu bingwa, wametubeba, tukasema endeleeni na mashindano, ngoja sisi tutoke, tukajitoa. Hata mwenyewe kwenye ile klabu bingwa hakufika popote, ameshinda si mbili kwa kaja kafa hapa tatu. Unaona bana, kwa kiko wapi sasa?